Walikuwa likizo. Magodoro ya wanafunzi.
Magodoro ya wanafunzi ambao bado hawajaripoti shuleni.
Eh? Unahitaji fimbo?
Mkaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Lucy Lucas Mwashilanga. Tumepata tukio la moto hapa Geita Sekondari kupitia namba yetu ya dharura ambayo ni 114. Tumefika hapa, tumeudhibiti moto kwa kushirikiana na GGM. Tulikuwa na magari mawili, gari letu la zimamoto ambalo lina lita 1500, lakini pia tukapata na msaada wa kutoka GGM. Kwa hiyo moto tumesha udhibiti. Mpaka sasa hivi tutaendelea kuwasiliana na walimu kujaribu kuangalia moto ulianzaje, lakini hapa tukiangalia kuna madhara ya moto ambayo yameunguza magodoro, yameunguza na matranka ambayo yalikuwa na vifaa vya wanafunzi.
Tumejiona namna ambavyo ajali hii ya moto ilivyotokea kwenye chumba cha darasa ambacho ndani yake palihifadhiwa magodoro, masanduku ambayo ndani pia ilikuwa na daftari na nguo za vijana wetu. Kiasi kikubwa magodoro na masanduku asilimia kubwa yameteketea, lakini tushukuru juhudi ambayo imefanyika, kikosi chetu cha zimamoto kutoka wilaya yetu na GGM ushirikiano wao mkubwa na maskari polisi waliweza kuwahi tukio na kuweka katika hali ambayo kidogo tumeweza kucontrol kuzidi kuungua kwa paa lote au nyumba yote iko salama. Sasa kazi iliyobakia sasa hivi hapa nafikiri ni kuendelea sasa kuimarisha sehemu fulani ya usalama wa hili jengo na shule kwa ujumla. Leo kwa siku huu, kwa muda huu wote tutaweka maskari hapa waweze kuendelea kufanya ulinzi na kuhakikisha kwamba hakuna uendelezaji wa uharibifu wa ajali nyingine. Lakini pia bado kama wilaya tunatarajia sasa tupate angalau timu ya uchunguzi isaidie angalau kutupa nini chanzo cha moto, lakini pia tuweze pia kupata fundisho ni namna gani siku nyingine tunaweza kudhibiti maafa kama haya.